Ni kisa kilichoacha wengi vinywa wazi. Hii ni baada ya jamaa huyo kuwa na mazoea kumnyemelea mke wa mtu huku akimtelekeza mkewe wa ndoa. Kisa kilichomghadhabisha mkewe na kuhiari kusaka usaidizi wa daktari wa kienyeji. Na amini usiamini, hapa mtego ukawekwa ili kuwanasa wawili hao wanaofyonza asali isiyokuwa yao.
Kwa majina anaitwa Daktari Nduta kutoka Ukambani Mbitini Kitui. Huyu mama alikuja hapa mlalamishi. Akaniambia mzee wake amemsumbua kwa muda mrefu, anatembea nje na wanawake. Nikamwambia usijali, utanipa malipo yangu, mimi nitafanya kazi yangu kulingana na vile ninafanya. Amenisumbua hapa sana akizunguka akizunguka, nikamwambia ni sawa, wacha tuwaweke kwa mtego, watashikwa. Hii ndio kamuta ambayo natumia kushikanisha washarati. Ninapoweka majina ya bwana yako hapa ama ya bibi yako hapa na nifunge na dawa zangu na nifunge. Anapoenda kuingia mwanamke mwingine anakwama hapo ndani mpaka wanitafute ndio nitoanishe.
Kulingana na daktari huyo wa kienyeji almaarufu Nduta, hatua ya kuwafumania wawili hao ni funzo kwa waume na wake walio na hulka hiyo na itafanikisha kudumisha uaminifu kwenye ndoa.
Wachaneni, wachaneni, wachaneni. Mwachane, mwachane. Mwachane, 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 mwachane sasa, mwachane. Mwachaneni sasa. Mwachane. Asante.
1.
Hii inaimarisha uaminifu katika ndoa, ni kwa sababu magonjwa ni mengi, watu wanakufa, unakuta bwana hatosheki ama mama hatosheki, unapoenda kazi anaenda na mtu mwingine. Ukiniletea hapa hata wewe kanyaga nje tena. Sasa lazima watu watii, watu wakae katika ndoa wakuwe waaminifu.
Kisa hiki kimeibua hali ya tumbo joto miongoni mwa waume wakihofia usalama wao kwenye ndoa. Boniface Barasa, Habari za Magharibi, kaunti ya Trans Nzoia.